Naomba nione mikono miwili ya kila mmoja kuashiria kwamba mnapenda amani. Kitangari oye! Kitangari oye! Nyie wote mnajua kwamba saizi wa Tanzania tuko kwenye kipindi muhimu cha kutafuta viongozi wa kuongoza taifa hili kwa nafasi ya rais, lakini pia wawakilishi wetu kwa nafasi ya ubunge na wawakilishi wetu kwa nafasi ya udiwani, na makundi mbalimbali yatapita hapa. Naomba sana mtumie muda huu kuwa makini. Zimebaki siku 7. Siku hizi 7 fanya tathmini ya kina, chagua kiongozi atakayekuletea maendeleo. Nataka niwaambie jambo moja, tunao uchaguzi wa aina mbili. Uchaguzi wa kwanza wa kumchagua kiongozi ambaye unajua huyu ataleta maendeleo. Lakini uchaguzi wa pili ni ule wa pressure na jazba na liupepo linakuzoa tu na wewe unaingia kwenye mkumbo hujui unachochagua. Alafu ukishachagua unaanza kujuta. Hiki kipindi sio cha kujuta, mwana Kitangari. Fanya maamuzi sahihi. Vinavyokuja mbele yako ni vyama. Lazima utafakari mwelekeo wa chama. Ni chama gani kinaweza kuratibu changamoto za Watanzania? Chama gani kinaweza kuratibu maendeleo ya Watanzania? Na chama chochote makini lazima kitakuwa taasisi ya watu, sio taasisi ya mtu. Wengine ni taasisi za watu tu, wamekaa hapo miaka nenda rudi. Na wakati mwingine akija hapa wanafikiri njia mzuri ya kuwashawishi wananchi ni kuja kulalamika, kutukana watu, kulaumu watu, kuwadanganya watu na kuambia vitu ambavyo havipo. Hicho sio chama. Tunahitaji chama chenye sera iliyoratibiwa vizuri, inayotabirika na inatekelezeka. Tunahitaji chama chenye mwelekeo ambao tunaujua na msingi wake na huko inakokwenda kuishia. Sio kaingia kwenye chama ambacho hakieleweki, kila siku unaona watu wanakuja tu na kila mmoja analeta mbwembwe tu, na wengine kazi yao kuokota moja moja, basi analishupalia hilo, na akikosa kabisa sera anaanza kujikita kwenye dini, anaanza kujikita kwenye ukabila, anaanza kujikita kwenye ukanda. Hicho sio chama na wala hakiwezi kuleta maendeleo.